Na mimi leo nina furaha sana kuona nimekuwa sehemu ya historia hii kubwa muhimu ya nchi yetu kupeleka timu zote katika mashindano ya kimataifa. Nawapongeza sana wote wote, Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars.
Mheshimiwa, kwa maana leo mzigo wa mama unarudi leo.
Mzigo wa mama leo unarudi kwa sababu vigezo na masharti ni kwamba timu lazima ishinde, sio draw wala ni lazima ishinde ndio tunatoa. Kwa hiyo Simba walishachukua shilingi milioni 15 za ushindi wa kule Eswatini. Kwa hapa leo bahati mbaya wanasema maiti imepiga chafya. Kwa hiyo goli la mama limerudi, lakini kwa kweli sio mbaya. Nadhani ilikuwa ni plani ya mwalimu kwamba timu isitumie nguvu nyingi sana, kwa sababu tayari ilikuwa na mtaji mkubwa wa magoli na nafasi ya kusonga mbele katika mashindano.
Mheshimiwa, kwani ulikuja na shilingi ngapi?
Mimi kama kawaida, mimi kama zote. Si mliona juzi Azam juzi wamefunga 7 na wamepigwa 35 on the spot.
Unaanziaga shilingi ngapi?
Kwa hiyo mimi mama hana mbambamba.
Lakini ushindani unazungumziaje kimataifa na timu zetu zote kwenda hatua ya
Kwa kweli kama kuna kitu kinaleta faraja ni namna ambavyo timu zetu zote zimekuwa bora. Zote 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 ziko bora sana, bora sana. Msitishwe na matokeo haya ya draw leo ya Simba na Nsingizini. Hawa Nsingizini nadhani wana mwalimu mzuri na benchi lao zuri la ufundi. Wamemsoma Simba na wamekuja wamezuia kufungwa na muda wote mmeona walikuwa consistent. Kwa hiyo mimi nadhani yote ni matokeo, ndio umuhimu wa kushinda mapema. Kwa plani ya mwalimu imeenda vizuri, walishinda kwao, hapo wamedraw, Simba inasonga mbele. Hilo ndio jambo muhimu kwamba tunaendelea na mashindano.
Kwa ushindi ambao ulipata Simba kule ugenini, ulitegemea leo labda unaweza kashinda goli ngapi ambao ukasema leo lazima ni huu mzigo ukae sawa sawa kwa ajili ya Simba Sports?
Kwa kusema ukweli, kwa ubora wa Simba na namna ambavyo Simba nimeiona mazoezini, nilitegemea leo wangefunga magoli mengi sana, lakini ndio hivyo, wewe unapanga na mwenzako naye anapanga. Nadhani Nsingizini na wao walijipanga sana, wakaja na plani yao ambayo imewasaidia kutokufungwa, lakini kwa kweli Simba wako vizuri sana. Mimi nimewaona Simba zaidi ya hii mechi, nimewaona mazoezini kule Bunju, timu ni nzuri sana, muwe na amani. Yaani kwenye group stage muwe na amani kabisa.
Mheshimiwa, mipango yenu sasa kama serikali kuwasapoti hizi timu ambazo zimekwenda kwenye hatua ya makundi?
Mipango yetu ni vile vile. Kwanza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuwapa goli la mama. Kwenye hatua ya makundi bado tuna shilingi milioni 5 kwa goli moja, robo finali milioni 10, nusu finali milioni 20. Lakini zaidi muhimu ni kuhakikisha kwamba tunawaandalia venue, uwanja kuwa tayari muda wote kwa ajili ya mashindano, na ndicho tunachokifanya.